Karibu tuingie viwanjani. Jina Ojoo Mamba lilipata kuvuma katika miaka ya 70 na 80 kwenye nyanja za ndondi. Ojoo ambaye jina lake halisi ni Thomas Ojoo Ongaro aliwahi kuwakilisha Kenya katika mashindano mengi ya kitaifa kabla ya kupoteza uwezo wake wa kuona. Kwa sasa Ojoo anaishi maisha ya upweke katika kijiji cha Ndere, kaunti ya Siaya. Victor Ogalle na taarifa zaidi.
Ojoo Mamba kama alivyotambulika na wengi anawakisha redio lake akiwa kando ya barabara inayoelekea katika eneo la Ndere. Kwa vizazi vya sasa wanasalia tu kusikia sifa za Ojoo ambaye ni kipofu na alivuma miaka ya 70 kama bondia stadi. Ojoo alianza ndondi akiwa darasa la 4, wakati huo akisomea nchini Uganda alikokuwa akifanya kazi babake John Ongaro.
Nilikuwa sifurahii sababu nilijua mambo ya boxing inaleta mambo mengi.
Akiwa na umri wa miaka 15 alitajwa bondia bora kitengo cha wanafunzi nchini Uganda katika uzani wa bantam. Baada ya kukamilisha masomo yake ya sekondari alijiunga na klabu ya ndondi ya polisi wa Uganda na shindano lake la kimataifa lilikuwa mwaka wa 1975 mjini Nakuru kwenye mchuano wa Kenya Open alipoibuka mshindi. Klabu ya Kenya Breweries ilipata kumsajili kando na yeye kujumuishwa kwenye timu ya Kenya ya kitaifa.
Nilipiga Commonwealth bronze medalist ya Kenya. Sasa nikaitwa squad. Tukasafiri hadi huko Denmark, Sweden na Germany. Tena tukarudi huko.
Tangu kuaga dunia kwa mamake mzazi, Ojoo amesalia mikononi mwa babake mwenye umri wa miaka 76 kwa shughuli za nyumbani kama vile upishi na kufua nguo.
Sina watoto, nimeoa mke fulani hapa tukakaa naye. Akakaa karibu miaka moja hivi, akatoka nje, akaenda kuomba, kukaa kwa makanisa. Alafu amekaa huko, baadaye akarudi na mtoto mmoja. Alafu tukakaa, tukaendelea kuishi na yeye, tukaendelea kuishi. Sasa yeye alikuwa akiniacha tena narudi. Ameniacha 8 times.
Kwa sasa Ojoo ambaye alipata mafunzo katika chuo cha vipofu cha Machakos alikosoma somo la biashara amesalia kufanya biashara hii ndogo ili aweze kujikimu pamoja na babake.
Yeye anajua mambo ya change, kila kitu, huwezi kumdanganya. Na watoto ambao wanasoma kwa shule hapa wanafurahia na yeye hawezi kumdanganya upande ya change.
Tayari gavana wa Siaya Cornel Rasanga ameahidi kumjengea duka ili Ojoo apate kuendesha biashara yake. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Siaya.